Vodacom, kazi ni kwako.
TV kubwa na United wako katika kipindi cha kuhitaji mafanikio, bado bodi ya wakurugenzi wa United ina wasiwasi mkubwa na tabia ya Mourinho ya utata, hali ambayo imefanya mpaka sasa igawanyike. Kundi moja kwenye bodi linadhani Mourinho atasababisha uchafuzi wa taswira ya Manchester United, huku kundi jingine likiunga mkono kuajiriwa kwa kocha huyo kwani ataleta mafanikio. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotajwa na wataalamu wa mambo. Lakini sababu ya pili, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya kuwa fahari ya Manchester United ni historia yao ya kutoa fursa kwa vijana wadogo, na mshambuliaji mwenye umri wa miaka 18 Marcus ambaye ameibuka hivi karibuni na kuonyesha uwezo wake akifunga mabao matano muhimu katika mechi kubwa ni mfano kwenye hili. Hofu iliyoko ndani ya United ni historia ya Mourinho ambaye anafahamika kama kocha asiyeamini au kocha asiyeamini vijana, akipendelea zaidi wachezaji wenye majina na wanaofahamika wakiwa wamejijenga au wamejijengea uwezo. Endapo Mourinho akija United, nini itakuwa hatma ya kina wachezaji kama hao Rashford, Antony, Lingard na madogo wengine ambao wameibuka na kuonesha uwezo msimu huu? Kitendawili hiki ni moja ya sababu zinazofanya kusiwe na uamuzi juu ya Mourinho hadi sasa. Lakini wataalamu wa mambo wanasema pia sababu ya tatu kwa nini Jose Mourinho hajatangazwa kuwa kocha wa United mpaka sasa hivi ni matokeo mazuri kwenye mechi kubwa na wakati pressure ikiwa juu. Pamoja na United kuwa kwenye wakati mgumu, bado Louis van Gaal ameweza kuiongoza timu hii kushinda mechi kubwa dhidi ya Arsenal, Liverpool, Tottenham na Manchester City, huku kila mara ambapo United imeonekana kama wanahitaji kufungwa mechi moja ili kushuka zaidi, wamekuwa wakirudi na kushinda kinyume na matarajio ya wengi. Hili limekuwa moja ya mambo ambayo yamefanya kusiwe na maamuzi ya kumtaja Mourinho kama kocha mpya. Lakini pia sababu ya nne, bado United ina nafasi ya kufuzu top 4. Manchester City na Arsenal wamekuwa kwenye kiwango ambacho sio kizuri, hali ambayo inatoa fursa kwa United kuwa na mwanya wa kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa kwa msimu ujao imekuwa kipaumbele na jukumu kubwa ambalo Louis van Gaal amepewa katika msimu wake wa pili, na bado nafasi ipo katika, hasa ukizingatia kuwa United imeifunga Manchester City katika mchezo wa juzi. Kama hadi wakati huu United ingekuwa haina nafasi ya kufuzu michuano ya ligi mabingwa, kwa hakika tungekuwa tunamfahamu kocha mpya na huenda angekuwa Mourinho. Lakini wataalamu wa mambo wanasema sababu ya tano ni urafiki wa Woodward pamoja na Louis van Gaal. Pamoja na sababu zote zilizotajwa, uhusiano wa karibu kati ya Louis van Gaal, kocha wa Manchester United, na Woodward ni sababu nyingine kubwa ya kutotajwa kwa Mourinho hadi sasa. Wawili hawa wamekuwa na ukaribu ambao umefikia mpaka kwenye hatua ya familia, ambapo wake zao wamekuwa marafiki wa karibu kiasi kwamba wamekuwa wakifanya mitoko ya pamoja kama familia. Ni vigumu hadi sasa kwa Woodward kumfukuza kazi mtu ambaye ametokea kuwa rafiki yake wa karibu. Wataalamu wa mambo ndio wanasema hivyo. Hizo ndio sababu tano za kwa nini Mourinho hajatajwa mpaka sasa kama ni kocha wa Manchester United, japokuwa tetesi zimekuwa zikisema kwamba Manchester United walishafanya mazungumzo ya kujiunga naye.